Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Bado tuko Benjamin Mkapa na mashabiki wa Yanga wamemiminika kwa wingi kwa ajili ya kuja kuitazama timu yao ikicheza mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Brother, bwana we, TP Mazembe amekuja hapa.
Na
Mnaweza kuwatoa kweli?
kwa sababu Yanga tunajiamini na Yanga timu kubwa hapa Tanzania. Yanga ni timu kubwa sana. Kwa maana TP Mazembe katika ujaji wao wasituchukulie kama Yanga timu nyepesi. Hii ni timu kubwa kama wao kule kwao Kongo ilivyokuwa timu kubwa. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini 100% kwamba sisi TP Mazembe leo sisi tunawapiga.
Mia mia.
100% sisi TP Mazembe leo wanakula.
Mtani wenu alikuja na confidence hiyo hiyo kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, Raja Casablanca sio katoka, tukaondoka na pointi 3 na goli 3.
Ni kweli kabisa, lakini mtani wetu anaishi kwa mazoea. Yaani mtani wetu mara nyingi anaishi kwa mazoea, kwa kila anapokuja anasema kwamba yeye uwanja akauzoea. Lakini sasa sisi kwamba tunamwambia kwamba sisi tumejipanga na tuko sawa. Kwa hiyo TP Mazembe leo apokee mzigo wetu tu.
Kipigo cha mtani nyinyi kimewafundisha nini?
Kipigo cha mtani wetu sisi kimetufundisha kwanza, kitu cha kwanza kimetufundisha kwamba tusije tukajibweteka kwa yale yaliyokuwepo. Kwa hiyo lazima twende na confidence nyingine kabisa, sio ya kujiamini kwamba tunaenda kufanya kazi. Kama alivyosema Mama Samia, nendeni wanangu, na sisi kweli tunatumika.
Kwa leo mama mnamwambia mnachukua shilingi ngapi? Milioni 10, milioni 5 kila goli.
Leo mama yani mama kama anaweza aongeze na dau kabisa kwamba uwezo wa kuchukua sisi fedha yake leo ipo, wala isiwe na wasi kabisa. Yani apinge katika bajeti yake, ajue kabisa na wanayanga katika bajeti ya kwake leo iwepo kwetu.
Shukrani sana.
Asante sana.